Watu wanajipendekeza zaidi kuliko kufanya kazi.
Sawa sawa.
Sasa tumetengeneza siku za hivi karibuni kuwa na baadhi ya viongozi ambao wanapewa nafasi kubwa za kwenda kuwatumikia wananchi, lakini badala ya kwenda kufanya kazi na kutatua kero za wananchi, wao baadhi yao ni kama watu wanajipendekeza na kila siku ni mtindo wa kusifiana tu, mahali ambako wananchi wanaona kama wana shida, wana changamoto ya daraja, wananchi wanaona shida wanayo.
Wanahitaji huduma.
Kwa hiyo hata ukisimama ukisema hakuna shida ya daraja na wakati shida ipo, haiondoi hiyo shida. Kama wananchi wana changamoto ya maji na wewe unakaa unasema hatuna changamoto yoyote, tumeupiga mwingi, unanielewa? Na changamoto ipo, wananchi wanajua kama changamoto ipo. Kwa hiyo tumepata bahati mbaya kidogo, wako baadhi ya viongozi wetu badala ya kufanya kazi, yani wao ni sifa, yani wakiamka kuamka na wakilala na kuamka wanatoa sifa tu.
Wanageuka machawa.
Kusifia sio vibaya, lakini hatuwezi kuendelea kwa kusifiana kila siku. Tunaweza kuendelea kwa kupongezana pale ambapo tumepatia, kwa kukosoana pale ambapo hatujafanya vizuri, lakini pia kwa kuoffer an alternative kwamba hapa tulipatia tunapongezana, hapa hatukufanikiwa tunakosoana kwa changamoto zilizokuwepo, lakini pia una offer an alternative kwamba sasa okay, ili tufanikiwe nini tunapaswa kufanya ili tuweze kwenda mbele. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kwa kusifiana kila siku
Tunaendelea kwa kutatua kero za wananchi.
kabisa.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.